Waziri Mkuu wa Uingereza wameondoa vikwazo vyote. Kwa hiyo tunatarajia vile vile soko letu la Uingereza sasa litarudi.
Zaidi ya 100% ya wageni walioingia nchini imeongezeka katika kipindi cha mwaka 2021 kutokana na jumla ya wageni 20,416 waliingia nchini kwa mwezi wa Juni 2021 ukilinganisha na wageni 353 walioingia nchini kwa mwezi wa Juni 2020 ukilinganisha na wageni 9,280 waliingia nchini kwa mwezi wa Mei 2021. Akiwasilisha takwimu za uingiaji wa wageni kwa waandishi wa habari, mkuu wa idara ya takwimu za kiuchumi ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Abdulrauf Ramadhan Abed, anasema jumla ya wageni 11,588 waliingia nchini kutoka bara la Ulaya, sawa na 56.8% ya wageni wote wa mwezi wa Juni 2021. 4,009 ni sawa na 19.6% ya wageni wote wa mwezi wa Juni 2021.
Wageni ambao wanakuja kwa miezi ya Juni tu kutoka 2017 mpaka 21. Tumeona mwaka jana hali ilivyokuwa ya COVID, lakini sasa ishaanza ku take off idadi ya wageni. Hapa tutaangalia sehemu za entry points ambao wanaingia wageni wetu. Tunaona kwamba asilimia 74.8 ya wageni wote wanaoingia Zanzibar walipitia viwanja vya ndege, na wageni 5152 sawa na asilimia 25.2 waliingia kupitia bandarini.
Akielezea nchi zilizoongoza kwa kuleta wageni wengi Zanzibar, Abdulrauf anasema Ufaransa iliongoza kwa kuleta wageni 2232 sawa na 10.9% ya wageni wote, ikifuatiwa na Polish wageni 2101 sawa na 10.3%.
Katika mwezi wa Juni, bara ambalo limeongoza kwa kuwa na wageni wengi ni bara la Ulaya ambalo waliingia wageni 11,588 ambao ni sawa na asilimia 56.8 ya wageni wote. Bara lilofuatia ni bara la Afrika ambalo limeleta jumla ya wageni 4,009 ambao ni sawa na asilimia 19.6. Tukiangalia mwezi wa Juni, mwezi kama mwezi wa Mei mwaka 21, tuliona kwamba nchi ya Afrika Kusini iliongoza kuleta idadi kubwa ya wageni, lakini mara hii Ufaransa imeongoza kwa kuleta jumla ya wageni 2232 sawa na asilimia 10.9, wakifuatiwa na wageni kutoka Poland ambao walikuwa ni 2001, 2101.
Wakitoa ufafanuzi wa takwimu hizo, mhadhiri wa uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Taifa SUZA, Stella Ngoma Hassan, na mchumi kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT, Dr. Ulrich Mumburi, wanasema ongezeko hilo la watalii nchini limeongezeka kutokana na nchi wanazotoka kukubali kuchanjwa chanjo ya korona na kuwapatia uhuru katika safari mbalimbali za kiutalii, sambamba na serikali kuongeza juhudi za kuweka miundombinu imara ya nchi kuwa katika hali ya kuvutia na Zanzibar kuwa endelevu kwenye soko la utalii.
Interesting factor hapa, mie napenda kutizama kwa nini Wafaransa safari hii wameongoza. Hii inatokana na kwamba kwao walikuwa na lockdown na hiyo lockdown imeisha, alafu wameimaliza like 10 days kabla ya muda walioipanga kuimaliza. Kwa hiyo sasa watu wamepata ule uhuru wa kuanza kusafiri. Point ya pili ni hizi vaccinations ambazo zimeanza kutolewa, watu washaanza kuchanjwa. Kwa hiyo sasa hivi watu kidogo ile confidence ya kutembea imerudi baada ya hiyo chanja kupatikana.
Hatua zinazochukuliwa na serikali katika hii swala la kupambana na COVID-19, na inaelekea kwamba inaongeza confidence kwa watu kutembelea nchi yetu na mambo kama hayo, mambo ya chanjo, mambo ya utoaji takwimu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo huenda navyo vinachangia kwenye kuongeza hiyo idadi ya watalii ambapo wanaingia. Of course tumesikia mambo ya chanjo zinaanza kuwa effective kwenye nchi zingine, watu wamechanja sana, na huwa inawasaidia kuongeza ile confidence ya watu kutoka kwenye nchi zao na kutembelea sehemu kama nchini kwetu Zanzibar.
Kwa upande wake, Katibu Mtendaji Kamisheni ya Utalii Zanzibar Abdallah Mohamed Juma na Mrakibu Msaidizi wa Uhamiaji Rashid Abdallah Ali wanasema Wizara ya Uhamiaji imechukua tahadhari juu ya watumishi wake kwa ugonjwa wa COVID-19 ili kuhakikisha wanajikinga na ugonjwa huo, pamoja na mikakati inayoendelea katika sekta ya utalii imefanikiwa kuingiza watalii na kukuza pato la taifa.
Na ndege ya Swiss Air nayo itaanza safari zake tarehe 8 Oktoba moja kwa moja kutoka Zurich kuja Zanzibar, nayo itaanza mara mbili. Lakini vile vile na soko letu ambalo zamani liliyumba yumba la Israel nalo litarudi kuanzia mwezi huu. Ilikuwa ndege ya mwanzo ianze leo, kwa hiyo tunaendelea kuitizama itaendeleaje. Kwa hiyo niseme tu mikakati hii kama ilivyoelezwa na wataalamu, tuone kwamba ujio huu wa watalii una mchango mkubwa katika masuala zima ya uchumi wa Zanzibar. Kwa nini? Kwa kuongeza mapato kupitia kodi mbalimbali zinazofahamika, lakini vile vile kurudisha ajira kwa wananchi ambazo zimepungua sana wakati wa kipindi cha corona, lakini vile vile kurudisha mzunguko wa fedha hapa nchini.
Idara ya Uhamiaji imechukua tahadhari za kutosha kwa watumishi wake dhidi ya COVID. Hii ikiwemo uvaaji wa barakoa na kujitakasa mikono kwa muda wote wanapokuwa kazini na hususan wakihudumia wageni. Na hili liko wazi kwa sababu sasa hivi huwezi kufanya interaction na mtu yoyote bila ya kuwa unatumia hizi tahadhari.
Jitihada mbalimbali ziendelee kufanyika ili kukuza utalii nchini. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.